Kama ndo kijiji kimeshaharibika hivi.
Ūlū wabainika ūlī na ngosha balīyūbūlagwa washika ūmo waho.
Mayū nakīja ūkwigwa chiza, gīkī kinehe mayū?
Kwepo mwana Marundi tungejua ama Firauni wa Musa.
Gīt'ūmo wigīlwa dūhū baba, balīyūbūlagwa washika ūmo.
Mayū lūlū ūgūnū gūgū nashikaga, nane nakūgema ūkwībona īhali yenīyo kwasababu nene natūzunya dūhū, kūgema nūkūpambana nabo.
Alīyo baba ni waleka, abenabo babūtisha abenabo īkijiji shenīshi.
Mayū lūlū nalīta gīkī ūgūnū gemaga kūnilekela nene, kūpambana nago nene kūbiza amani dūhū ndūhū shida.
Unaonaje mume wangu, maneno anayoongea mama tukayachukulia serious?
Choma wandege choma, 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 choma wandege choma. Hii dawa hii sasa itakuwa imara sana hii kwenye ulinzi wangu. Choma wandege choma, choma wandege. Na mbona fimbo imetongola afu mkuu simuoni? Hapo kutakuwa na jambo hapa. Kutakuwa kuna jambo. Mkuu. Karibu sana mkuu.
Unajua kila siku huwaga nakwambia mimi ni mwanaume. Kwa hiyo kitu tu ambacho nakisikia na kunistua huwaga sifeli.
Wewe siku naweza ikawa serious. Wewe bishi wako na nakwambia kila siku. Haya, itakuta lako jambo. Msikize mama kwanza.
Baana bane, ikalagi na kūnūko lūūlū, nene naje ng'wisoko nakalole makūbī.
Haya mama, sitatukuta.
Kumbe nimefanya vizuri kupita hii njia. Nimekutana na bahati.
Sasa mimi mdogo wangu, hii vita siwezi. Alafu wewe sikiliza Frida. Kwani wewe una hasa nyie na kaka yako mnatutafuta nini?
Yaani nataka, yani tunataka mteseke, muumie. Sasa mjue la ya kuishi duniani. Maana mkikaa hivi kizembe kizembe hivi tutuona sisi ni udewedo.
Nisikilize.
Una taarifa gani kuhusu na kazi yako hii niliyokutuma?
Mkuu, mpaka sasa mimi sina taarifa yoyote ile hapa. Alafu nina mawazo. Na haya mawazo ni kupoteza yule binti. Binti sasa hivi simuoni. Niamugita kumlinda Njiga Kasera, alienda siku hiyo moja hajarudi mpaka cha leo. Kwa hiyo mkuu, hapa na mawazo makubwa sana. Na kuhusu hiyo taarifa sifahamu. Taarifa gani mkuu?
Kuhusu huyo mtoto, wala usiwaze, yuko sehemu salama kabisa.
Samahani mkuu. Kwani binti unafahamu alipo?
Hilo halina umuhimu kwa sasa. Tuzungumzie lililonileta. Kuna hatari mbele yako inakuja. Inabidi uwe makini.
Samahani mkuu. Kwani hatari gani hiyo?
Unafika nyumbani unadeka hivi.
Kwa nini?
Unaona tu mama. Unataka unyonye huko mkubwa hivi.
Hamna bana baby.
Alafu kitu kingine. Hivi kweli mama alikuwa anaongea serious kuhusu wachawi?
Mimi nakuwa serious maana kuna mbaba mmoja yoga na watoto wake, yoga ni mganga. Sijajua sasa. Ndio nimekuja kuyapokea maneno na mimi sijui.
Tusije tukakimbia.
Maana vijana kama vile yani kumbukumbu inakuja. Wazazi wako ni waganga. Sijajua sasa. Ndio nimekuta yameshabadilika.
Alafu najua tu nilikuwa najikaza tu kwa mama kwa haya nipambane nao.
Ah.
Unajua amna, nina ilizi, nimemeza ilizi.
Takipata cha moto. Basi meza hiyo ilizi yako atakuja itoe.
Frida, nakuomba, naomba usije ukamzuru mdogo wangu. Na mimi pia tunakuomba na waombeni. Hebu naombeni mtuache. Tuacheni kabisa na maisha yetu.
Kaka, mbona yani kama vile unajaribu kunengeneka, yani kunyenyekea kwa huyu mtoto kwa nini?
Mdogo wangu nisikilize. Hawa ni watu wabaya. Mimi ninajitahidi tu niwe nao sawa. Sitaki vita na wao. Hawa wamenilaza kwenye tope hawa. Kwa mdogo wangu, hebu tuachane hivi kwanza, ikiwezekana hebu tuondoke.
Sawa kaka, naelewa kama wakulaza kwenye tope. Lakini yani kwa haraka tu mwisho wao umefika.
Mimi kazi yangu ni kuona, japo sijaiona ile hatari ni hatari ya namna gani. Kwa hiyo itabidi uwe makini sana, kwa sababu kuna vita kali sana inayokuja mbele yako, na kwa sasa hatutakuwa pamoja. Kuna kazi ninayoenda kuifanya kule, nikiimaliza nitarudi ili nije nikusaidie, ila kwa sasa hivi kuwa makini.
Mkuu, nitakuwa makini na ili sitakufelisha, nitapambana nao. Ila mkuu, hakikisha unapoondoka hapo niongeze nguvu kwanza, maki wale watu wale mimi kwa kweli siwawezi mkuu.
Chuchumaa na ufanye ibada kama tunavyofanya.
Sawa mkuu.
Mimi nakwambia kila siku nakuwa mbishi. Endelea na ubishi wako.
Amna, nakutania.
Yaani nakwambia matani yako bana. Naona inatosha.
Haya, ishi leta simu yako.
Shika huko.
Eti mwisho wetu umefika. Eti siku zimefika. Lione. Kuna kitu nimekuandalia leo usiku. Yaani itakuwa bonge la bomu.
Ulimwenguni tumeumbwa pamoja, ila wengine kama wamejiumba wenyewe. Hawaangalii kama si kwetu moja, utadhani wataishi milele. Angekuwepo mwana Marundi tungejua, ama Firauni wa Musa, roho za watu.
Unaona mdogo wangu? Nilikwambia hawa watu hawafai mdogo wangu. Unabishana nao wa nini? Unaona? Sasa hivi kashakwambia tayari, kashakuandalia bomu.
Kaka, nimemsikiliza amezungumza vya kutosha hapa. Sasa kuna kauli ametamka leo usiku, kuna bomu ameniandalia, sijui zawadi, sijui bomu. Hilo bomu ndio itamrudia yeye. Hii ni ahadi yangu kwako brother.
Sikiliza mdogo wangu. Siku zote wanakuambia kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa mdogo wangu. Sasa wewe mmoja, wao wako wengi, utaweza wapi mdogo wangu? Mdogo wangu, hebu tuondoke.
Brother, hii vita naomba niachie mimi. Nitaimaliza tena haraka sana.
Unajiamini sio? Tangulia tu.
Tulikuwa tunaelekea hivi.
Ameondoka. Na mimi nitafanya kazi ya kuokoa watu, sitaogopa mtu yote yule. Nitapambana na hawa wachawi mpaka hadi mwisho wa uchawi wetu utakapoishia, mpaka amani irudi kijijini hiki. Mimi ndo mganga Chakunza.
We Ashura,
Kwani wewe kaka umenifahamu vipi?
kuhusu hilo hakuna umuhimu wa kunifahamu kwa sasa, ila nimekuja tu kama kukuonya. Hivi ushawahi kusikia kwamba asiyesikia la mkuu anavunjika guu?
Samahani kakaangu, kwani unamaanisha nini?
Ninamaanisha kwamba hayo mahusiano uliyoyaanzisha unajichimbia kaburi mwenyewe.
Mahusiano yangu yanakuhusu nini?
Kitu usichokijua cha kwanza, mimi ni wewe, alafu na wewe ni mimi. Kwa lazima kila kitu unachokifanya kinihusu.
Kwani unamaanisha nini kusema kwamba mimi ni wewe na wewe ni mimi? Unamaanisha nini?
Nimeshakwambia hilo halina umuhimu kwa sasa kunifahamu, ila tekeleza nilichokwambia.
Tumeumbwa pamoja, ila wengine kama wamejiumba wenyewe, hawaangalii kama si kwetu moja, utadhani wa.
Jamani, unayemwona hapa anaitwa Ntelela. Anaitwa Ntelela, ana edit movie yetu ambayo inaitwa Uchawi Wetu. Tunaombeni jamani, mtusupport kwenye akaunti yetu, msubscribe, mcomment, mlike, pia mshare kila kitu. Kama unavyoona watoto hapo wametuzunguka, tulikuwa location tunashoot. Kwa mimi, kwa majina yangu naitwa Njige Kasela Njige, mwandishi wa story, assist mwandishi wa story, pia director. Nikiangalia niko na madada zangu hapa tunashiriki nao kwenye movie. Unaitwa nani? Anaitwa Kezia. Wewe? Pia niko na blaza hapa anaitwa Bunzali. Kwa hiyo endeleeni kutufuatilia kwenye akaunti yetu ambayo inaitwa Future Film au Ntelela. Utapata vitu vingi. Tuna kazi kibao. Hebu mtu support.
Jamani, jitahidini sana kutu subscribe, share, comment, kila kitu mtapata vitu vizuri kwa wakati mzuri ambao mtakuwa mmetulia mna enjoy. Tuko na wadogo zetu hapa na mabla zangu kama hapo mnavyowaona, tuko na bla zetu mkubwa Bunzali ndio huyo hapo. Jaribu tuangalia.
Jamani, jambo la kwanza kwenye alama ya kengele, bonyeza kitufe.
Nipo hapa.
Kila kazi itakayotoka utaipata kutoka Future Film au Ntelela Film. Popote ulipo Tanzania, uwe Kigoma, uwe wapi, uwe Dar, uwe wapi, nchi nzima.
Au Bugege unatupata.
Tunakwambia hivi.
Director Ntelela, Director Ntelela ndo mimi hapa Mwamba Lusaka. Jamani, kama kuna sehemu ambapo nakosea mimi jamani, naomba mnisamehe wa Tanzania. Mimi ndo editor wa hii movie. Waona wame jamani, mpokee kazi zetu ambazo nazo edit mimi. Na mimi nitaendelea kujitahidi jamani. Ama sitawafelisha kila wiki vile vile. Yeah.
Na mimi msinisahau kamera ramani hapo anaitwa Steven Samson, ukipenda unaniita Lumara. Jina la nyumbani hilo baba. Nipo hapa.
Oya,
Uchawi wetu.